Lakini jambo la pili, niwapongeze sana wakurugenzi wote wa halmashauri kwa kupokea wazo ambalo tulilitoa la kuanza ujenzi wa shule ya wanafunzi wenye mahitaji maalum ya mkoa wa Mbeya. Kwa hiyo wenye mahitaji maalum wa mkoa wa Mbeya. Na hii shule sio ya mkoa huu peke yake. Wako wanafunzi watatoka maeneo mbalimbali ya nchi kwa sababu inakuja kuwa ya bweni. Tumeelewana ndugu zangu? Kwa kuwa inakuja kuwa ya bweni, itahudumia wana Mbeya wa halmashauri zake zote, na ndio maana hata ujenzi huu wanachangia halmashauri zote 7. Na aliyeteuliwa kujenga hii shule ni halmashauri ya Mbeya vijijini. Lakini jambo lingine, maeneo haya yana wananchi ambao wanakaa, wengine wanalima, wengine wanafanya nini, lakini ni eneo ni la serikali ambayo ni serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na serikali hii hawa wananchi ndio walioiweka madarakani. Uongo kweli? Mmenielewa? Mmenielewa? Kwa hiyo nyie ndio mlioweka serikali ya Chama cha Mapinduzi madarakani. Na hapa sio kama tunajenga eneo lote hili sasa ndio tumelichukua sasa kuanzia leo tunajenga. Hapana. Ni eneo dogo tu hili litajengwa shule. Maeneo haya mengine watapima pima wale ambao wanapima kwa mujibu wa msajili wa hazina, ofisi ya Wizara ya Fedha. Lakini nilichowaambia wale wananchi ambao wako huku wamejenga vibanda vyao, tuwajue akina nani. Tumeelewana eh? Tukishawajua wale ambao wapo hapo, kwa sababu kuna wengine wao wanaoendelea kulima huko waendelee tu kulima, kwa sababu wanalima, sio kama ni kwamba wanalima sio wanajenga, si ndivyo jamani? Si mnalima? Si mnalima? Yenyewe limeni tu. Tumeelewana jamani? Limeni, msiogope. Wengine hapo wamechanganyikiwa, sema sasa hapa jamani, mashamba tutakuwa hatuna sijui nini. Hakuna mtu wa kufukuzwa hapa, sijui nenda kalime wapi. Wewe lima tu. Ila tu eneo ile ambalo tunajenga shule, kwa kweli mtatusamehe. Ili tutaweka shule hapa, na naomba nyewe muwe walinzi sasa wa hii shule. Mko tayari? Mko tayari? Kama mko tayari, nyosheni mikono juu. Nijithibitishie kwamba nyinyi mtalinda hii shule. Na mtu akipora kitu chochote, saruji sijui nini hapa, fanyeni kazi mnayojua nyie ya kumwombea mabaya. Tumeelewana? Kama unaenda kanisani, unaenda msikitini, mwambie hapana bwana, yule jamaa bwana hajafanya vizuri bwana. Kwa kweli yule apewe adhabu tu yoyote ile. Tumeelewana? Kwa hiyo msiogope mkasema kwamba yaani kuanzia leo hapa ndio tumenyang'anywa maeneo. Hapana. Mheshimiwa Diwani, watu wako hawa wataendelea kulima tu. Hakuna mtu anaweza kuja kujenga leo majengo. Mimi nimeona huko watu wamelima mahindi huku, sio mchezo. Aisee, hongereni sana. Nilikuwa sijafika huko. Kumbe Mbeya watu wanalima hivi. Aisee, mnaupiga mwingi sana. Sasa swala kubwa hapa ni eneo hili dogo ambalo tunajenga shule. Sasa mvumilie hapa ka eneo kadogo haka, sisi tutajenga shule kidogo kidogo ili tuweze, watoto wetu wanashindwa, wamefichwa majumbani, wanashindwa kusoma, wanashindwa kutimiza ndoto zao, na wana ulemavu. Mwingine ana ulemavu wa ngozi, mwingine ana ulemavu wa viungo, mwingine ana ulemavu wa ngozi na kadhalika, na mwingine haoni, na mwingine hasikii. Lakini tukaona kwamba kama mkoa wa Mbeya, kwa niaba ya halmashauri zote tujenge shule moja ambayo shule hiyo itakuwa ya mfano na tutaijenga. Na niwahakikishieni kwamba nyewe wananchi, wala hayupo mtu atakayewanyanyasa. Sisi tupo kama viongozi wenu, hatuna shida. Sawa? Mmenielewa? Kama mmenielewa basi mjipigie makofi mengi sana. Lakini jambo lingine, kwa ujenzi huu hatutaki usimame. Mtu ambaye atakwamisha ujenzi huu hatutamvumilia. Maana yake kuna wengine, ndugu zangu ni wananchi, wamekuwa tukianza ujenzi wanasema huu si ujenzi wa... Mimi nimeshakabidhi Mbeya vijijini. Pesa zote zitaletwa Mbeya vijijini. Na ujenzi lazima ukamilike.
Na kukamilika kwake lazima wananchi wa hapa pamoja na halmashauri ya Mbeya vijijini tuungane kwa pamoja. Lakini jambo la mwisho pia nisisitize, asitokee mtu mwingine akaja huku akaanza kuwaumiza hawa wananchi, hatutamvumilia. Tumeelewana? Mmenisikia? Ila naomba tu muwe walinzi hapa. Yaani msipokuwa walinzi kwa kweli hatutaelewana. Tutaanza mchakato upya. Mchakato utaanza upya. Lakini kwa saizi hapa kwanza eneo la shule si liko tu eneo hili kidogo. Kama ekari 20 tu ambazo ni kwamba tunajenga kidogo kidogo, na mazao yenu mkishatoa ndio baadhi ya maeneo tutajenga jenga kidogo tena. Hatuna hela za kujenga maeneo lote kwa mara moja, watu wataendelea tu na shughuli zao, ila tukitaka hapa tutatoa maelekezo, jamani, hapa na hapa tunajenga, hapa endeleeni kulima, hakuna shida. Tumeelewana jamani eh? Tumeelewana eh? Sasa sema kuanzia leo sasa jamani, sasa hapa leo ndo tunafukuzwa. Nani akufukuze? Hayupo mtu atakayefukuza. Tumeelewana wananchi eh? Nani? Barua mtasumbuliwa kwenye ile eneo la eka 21. Nje ya hili nitaongea na wale jamaa wa hazina, maana liko chini ya Wizara ya Fedha. Sasa nitaenda kuongea nao. Tumeelewana eh? Wale wako chini ya Wizara ya Fedha nitaenda kuongea nao. Wanadai hela.
Sana eneo hili ambalo linakuja leo kuzindua huu mradi ambao unakuja kuzindua wa shule maalum ambayo itasimamiwa na halmashauri ya wilaya Mbeya DC, na halmashauri zote watashiriki kuhakikisha shule hii inajengwa, lakini wasimamizi wa huu mradi kama ulivyotambulishwa kwenye barua ni Mbeya DC, kwa maana ya mkurugenzi Mbeya DC na watu wake watafanya kazi kubwa ya kusimamia mradi huu, na naamini juu ya maelekezo yako utakayotoa leo tutaendelea kufanya kazi pamoja kusimamia na kufuatilia kutoka ofisi ya mkuu wa wilaya ya Mbeya.
Naomba nichukue nafasi hii kwanza kukukaribisha mkuu wa mkoa Comrade Zuberi Homera, karibu sana ndani ya kata ya Utengule Usongwe, kata ambayo iko ndani ya mji mdogo wa Mbalizi. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kwanza ni kushukuru kwa ajili ya mradi ambao umekuja kwenye eneo letu ambao kimsingi utakuja kuleta tija ndani ya maeneo ya mji mdogo wa Mbalizi, lakini ndani ya mkoa mzima wa Mbeya. Kama inavyojulikana kwamba hii ni shule ya watoto wenye mahitaji maalum. Tunakushukuru sana. Lakini Mheshimiwa mkuu wa mkoa, wiki mbili tu, wiki moja tulikaa na wananchi. Tulikaa na wananchi kwa maana ya kwamba tuwe na uelewa wa pamoja kuhusiana na mradi ambao unaenda kuanza kwenye eneo hili. Wananchi walipokea, lakini uelewa haukuwa mzuri sana. Hapa unapowaona wananchi hawa ni wananchi pengine wengi hawakuwepo kwenye huo mkutano, lakini wapo ambao walikuwepo kwenye huo mkutano. Kwa hiyo niombe tu sasa, kwa maana ya mradi ulioanza, mradi wa serikali hauwezi kusimamishwa. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mradi naamini hautaanza kwa pamoja maeneo yote. Niombe kwa niaba ya wananchi kwamba utakapokuwa unatekelezwa huu mradi, niombe sehemu zingine za pembeni, mkuu wa mkoa, ili wananchi waendelee kupata riziki ambayo walikuwa wanajipatia siku zote. Kutokana na eneo hili lilivyo, ni mkoa mzima wa Mbeya wanalima huku. Kwa hiyo niombe tu mkuu wa mkoa, kama ikikupendeza, ili wananchi ambao wanakuwa nje ya huu mradi unaoendelea waendelee kulima. Basi kwa kusema haya, mkuu wa mkoa, nikushukuru kwa nafasi hii na Mungu akubariki.
Na tunaamini tunaishukuru pia serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutujali na kutupatia mradi ambao utasababisha maendeleo kwa wananchi wetu. Kwa niaba ya wenyeviti wa mamlaka ya mji mdogo, ni washukuru wote wananchi pamoja na viongozi Wa chama na serikali wa kufika hapo.
Mimi naitwa Moses Mwaliego, nikiwa hapa mkutanoni wa Utengule. Naomba tusikilizane vizuri sana kwa jambo kama hili, tuombeane kwanza, tushukuru. Hatukujua kama itakuwa hivi. Kwanza, mkuu wa mkoa, tunakushukuru sana kwa safari yako pamoja na ujenzi wako. Tunakushukuru na tena tena tena, hatuna la kusema, tunasema hongera kwa swali lako hili. Tulichokuwa tunahitaji ni shamba. Kwa hiyo tulipoambiwa hivyo, moyo yatalala vizuri. Mpaka sasa hivi tuombee dua.
Msingi mkoa kwa wanafunzi wenye mahitaji maalumu limewekwa na Mheshimiwa Dr. Juma Zuberi Homera, mkuu wa mkoa wa Mbeya, tarehe 27 mwezi wa 5 2025.
Tunashukuru wananchi wa eneo hili wamepokea mradi, na ni wasii tu wananchi, huu ulinzi na wategemeeni nyie kuhakikisha kwamba mradi huu unakamilika. Sema maiki moja.